Mwa Afrika, alipita akafika kule Zimbabwe pia. Kwa hiyo isingekuwa rahisi aone hiki kinatokea tu bila kuja kumwona rafiki yake, lakini pia kwa Zimbabwe, Tanzania ni nyumbani kwao pakubwa sana, pakubwa sana. Kwa hiyo anakuja kwenye shughuli hii muhimu ya kusema kwa heri rafiki yetu.
Na anakuwa ni rais wa kwanza bila shaka kufika nchini Tanzania baada ya taifa letu kupata msiba wa kiongozi wetu, shujaa wetu, Rais Dr.
Naam.
John Magufuli, hayati Dr. John Magufuli. Kwa hiyo ni ishara ya kuonyesha ujirani mwema, undugu, Uafrika ambao Rais Dr. John Magufuli amekuwa akiupigania. Amekuwa akilipigania sana bara la Afrika. Na Estero Mafuru, kuna kitu ambacho wewe mwenyewe umekigundua na kusema kwamba Rais Dr. John Magufuli katika nguo zake zote anakuwa anavaa kile kialama cha Afrika.
Zote hizi ni ile beji ya ramani ya Afrika. Hakuna nguo ya Rais Magufuli kama ni hizi suti ya makoti, lazima kukutana na beji ya ramani ya Afrika. Na Zimbabwe wanakuja hapa Tanzania kumwaga Rais Magufuli akiongozwa, tunatazama hapo jopo hilo kutoka Zimbabwe likiongozwa na Rais wa Zimbabwe mwenyewe Emmerson Dambudzo Mnangagwa akiwa tayari ameshashuka katika ndege yake aliyofika hapa nyumbani kuja kumuaga rafiki yake, tunaweza kusema japo kiumri ni mkubwa kwake, maana kina Mnangagwa wao na Rais marehemu Robert Mugabe ni walipambana bega kwa bega kipindi hicho kuitafutia uhuru Zimbabwe, na hapa nyumbani Tanzania walishawahi kufika. Mnangagwa amefika pia Dodoma wakati ule wanatafuta uhuru wa Zimbabwe, Mwalimu Nyerere akiwafanyia hapa nyumbani kuwa makao ya kuwakaribisha, na yeye akiwa mwenyekiti wa nchi zilizo mstari wa mbele kipindi hicho, zile nchi tano na mataifa mengine yote ikiwemo ile kamati ambayo ilikuwa ni tunasema nchi za kusini ambazo Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwenyekiti wake. Kwa hiyo hapa nyumbani wanakuja kumwaga rafiki na ndugu yao wa dhati kabisa. Rais Mnangagwa kule Zimbabwe anajulikana kwa jina la Ngwena. Ngwena kwa kilugha cha kwao inamaanisha mamba, yani crocodile, kwa namna ambavyo alikuwa anapambana kipindi hicho akiwa sambamba kabisa na hayati Robert Mugabe kule Zimbabwe katika kuitafutia nchi hiyo uhuru. Lakini pia Zimbabwe, Eliza, Rais Magufuli alipokabidhiwa uwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC mwaka 2018, miongoni mwa masuala ambayo Tanzania iliyabeba kama ajenda yake kuu ilikuwa ni kuomba mataifa ya Magharibi ikiwemo Uingereza lakini pia na Marekani na Umoja wa Ulaya kuiondolea Zimbabwe vikwazo ambavyo vimetesa kwa muda sana katika kipindi cha uongozi wa hayati Robert Mugabe. Kwa hiyo Zimbabwe wenyewe wakaiomba Tanzania kwa sababu ushawishi wake kimataifa ni mkubwa, kwamba endeleeni kutusemea, na Tanzania ikasimamia hilo. Akirejea sana mara kwa mara waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi, lakini pia Rais Magufuli akihamasisha zaidi kwamba sisi tutaendelea kupiga kelele hadi vikwazo ambavyo Zimbabwe imewekewa, maana vinafifisha mpango mzima wa kimaendeleo wa kila siku wa nchi hiyo. Kwa hiyo ni vema sasa wana wa Zimbabwe wako huru dhidi ya vikwazo hivyo.